Huyu mama si hata angengoja Watanzania wapone mioyo, hata wengine wazike wapendwa wao ndianze kufanya vituko. Eh? Sasa we ushaanza kuchukua familia yako unaweka kwa serikali, unawapa mawaziri. Eh? Ai, Watanzania raundi mliangukia pabaya. Eh? Huyu mama mwisho atachukua hata mume wake amweke makamu wa rais ama mkubwa wa jeshi. Vile tunaona kule Uganda, nini, wajua serikali ya Uganda ni family. Hiyo ni ya family ya Museveni. Baba ni president, kijana yake ni mkubwa wa jeshi, sijui bibi yake sijui. Ujinga kama hiyo huwezi pata Kenya. Ah, hiyo huwezi pata my friend. Ai. No.
Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian.
Right, by the way guys, kama ushaikaa chini ukasema sijui serikali ya Kenya ni mbaya, sijui serikali ya Kenya sijui iko aje, kaa chini ufikirie tena, kwa sababu what is happening in Tanzania, we? Yani hata watu wajamaliza kumourn, people are still mourning the people that died. But sasa huyu mama, imagine she doesn't even care, kwa sababu what does it mean? At this particular time you guys are supposed to be mourning, kwa sababu there are more than 10,000 people that died. Now hata those people have not yet mourned enough. Umeamua kuchagua ministry, ni sawa, umeamua kuweka ministry, but tell me why unachukua mtoto wako unampatia, yani like anaonyesha tu like what happened. Unajua at this particular time hiyo kuchagua ministry in the first place, it is not supposed to be there. Wanafaa kuwa wana mourn, eh? Now ni kweli, okay, wameachwa achague ministry, then anachukua mtoto wake anaweka kwa ministry, yani kuonesha tu like what happened to you guys, it doesn't mean anything, eh? Alafu that is not even enough. Mtoto huyo mtoto wake tunaweza sema sawa, mtoto wake amekuwa qualified. Mtoto huyo mtoto wake anachukuliwa pia, yani bwana huyo mtoto wake anapatiwa pia ministry. Guys, before hata niendelee, listen to what Kenyans have to say about it, kwa sababu we.
Overseas wa Tanzania wana breathe kama blow dry. Now we've got some breaking news. Samia Suluhu has appointed her daughter Wanu Ameir as the Minister of Education. Actually, the Assistant Minister for Education. Let me tell you what that means here in Kenya. In Kenya, tunaitaga nepotism. Yeah, that one we normally call it nepotism. So I don't know how you call it in Tanzania. Suluhism.
Jenny, pause, pause. Pause. What do you mean ati Samia amechagua msichana wake akuwe minister wa education? What is that? Ni kama mlichukua hiyo kujamii yenu mkaweka kwa container mkatusukumia hivi. What do you mean? Anataka kufanya ama guys amkumbuki must go akiingia alikuwa amejaribu hiyo wana. Amkumbuki at the office of the first daughter, sijui office of the first son. Mnakumbuka? Remember these people are cut from the same cloth. You don't listen smaller. Minister kwanza wa education. Mnajua education venye ni ministry kubwa wewe, ni ministry strong. Wewe education ina affect every person in the country. We one.
Fall. Tanzania is finished. Yeah. Because Samia Suluhu is now about to turn Tanzania into a personal property. Yes, she's about to turn the presidency into a personal business something. Museveni, that's what he did though. He made his wife the minister of sports. He made his daughter the head of the Ugandan Commercial Bank. And now Samia Suluhu is about to do the same thing. Oh! So this is her daughter. Just look at her. Look, she chop. Look at her.
So this is a daughter, and she's the MP for Zanzibar constituency. Now, see, Tanzania President Samia Suluhu Hassan has appointed a daughter, Wanu Amir, as the Deputy Minister for Education. Yes, Deputy Minister for Education. She also appointed the husband to this one as the Minister of Health. Don't forget, Samia Suluhu is the fourth wife of her husband. So she has stepchildren as well. And she has four children as well. So after she shared the position to her biological children, then she'll go and share the rest of the position to her stepchildren. Tanzania, your own is finished too. In Ghana, you dare not try that. We don't care about the educational qualification of your child. If President Mahama appoints Sharif Mahama as the minister of something right now, the whole Ghana will not agree. We will shake it too. I tell you for fact. Anyways, Tanzania, at this moment, all I will say is that may God be with you because, Charlie, you need divine.
Actually, nani anaweza kubali kitu kama hiyo? Something like that can't even happen in Kenya. Hata kama tu huyo first daughter wa Ruto ndiye alikuwa ameanza kusema sijui the office of the first daughter, Kenyans walikuwa dramatic na hiyo story vibaya sana. Sasa imagine something like that happen. Yani uchague mtoto wako, bwana ya mtoto wako, like yani hey, inakuwa ni kampuni. Is it a company Tanzania? Yani Tanzania imebadilishwa tu. Alafu like that woman anafanya tu vitu na unajua he knows very well, set history ya tarehe 9, ati maandamano ya tarehe 9, that woman doesn't know. She knows very well that there will be a demonstration, but still hiyo inaonyesha tu ni kama like why, kwani mtaenda tu kwa kiwanja na bado tena ni wa shoot. So guys, hata inafaa tu mjue it's very risky kwenda kwa hiyo maandamano. Personally me, I don't support that maandamano kwa sababu unless the United Nations wafanye kitu, but kwenda kwa maandamano is still very risky kwa sababu hii inaonyesha tu on the eyes that you guys can't do anything. Nimewakalia na there's nothing you can do. Actually, what she's trying to do is like being, huwa anajaribu kuwa Museveni by the way, kwa sababu what is that? Yani kwani Tanzania sasa no, but it's very unfortunate. Ay, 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 ay. Support me guys.
Mama Suluhu ameamua kumaliza Tanzania. Sikiza hii. Now, amefanya appointment kadhaa za mawaziri pale kwa cabinet yake ya 2025 to 2030. Okay? Na kwa hii cabinet kitu ya kushua ni kwamba ameappoint ama amemteua mtoto wake wa kike ambaye anajulikana kama Wanu Hafidh kuwa Deputy Minister of Education, Science and Technology. Na kama hiyo itoshi, Mama Suluhu akasema bwanake sasa ama husband wake akuwe Minister of Health.
What?
Bas, hiyo itoshi bado. Akasema unaona ule mtoto wa Jakaya Kikwete, ule kijana wa Jakaya Kikwete, Ridhiwani Jakaya Kikwete, amemfanya kuwa Minister of State in the Office of the President. Tanzania, mnahitaji kukombolewa na nani nyinyi? Kwa sababu sasa huyu mama ni kama ameamua kuwa zaidi ya Farao. Ila Mungu atume Musa ama Mungu ashuke yeye mwenyewe, kwa sababu Samia Suluhu hana suluhisho yoyote kwa
Major breaking news. There is a great controversial tension ongoing in Tanzania, whereby a lot of citizens are in big question as the president of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, while forming a government, she went ahead and appointed her 42-year-old daughter as the Deputy Minister of Education, Science and Technology, and her son-in-law as the Minister of Health. And let me tell you, the citizens of Tanzania are in big question. Some are curious, what is ongoing in Tanzania in the government? Is it all about nepotism and governance standard, or what's going on? Some are literally saying that this particular new president, Mama Samia Suluhu Hassan, is about to make Tanzania a family property. But let me remind you, my fellow Africans, this is one of the sickness that is across Africa. Most of the leaders, after taking leadership, after securing those seats, they get into it and start favoring all their family members. And at the end of the day, they get stuck on those seats. They don't want to leave, and they don't want these relatives to get out.
We, mimi nakwambia, yani dunia hii world yetu manzi, East African yetu ina change tu. Yani like African president mnatuonesha mambo. Before tuendelee guys, man, that is my till number. You can always support my YouTube channel bana. 3652967. Tuma kitu banze, 10 bob, 20 bob, 100 shillings, 200 shillings, I will appreciate manze, si ndio? Haya, tuendelee. So hii mambo ya Tanzania wanatuonesha nini? Wanatuonesha dust. Wanatuonesha dust.
Well, I know she's trying to introduce her daughter to politics. Huyo ndo labda atakuwa the next president. Msipochunga Tanzania. Nimeona mpaka mtoto wa Jakaya Kikwete, the former president, pia amewekwa hapo. So, of course, that is the game. They always want to stay in power. Kama they are not in power, the family is still in power. So that is always the game. So guys, mkuwe too careful. Mambo ya demonstration, I'm not in support because it's very risky. Kwa sababu hii inaonyesha tu if the United Nations have not done anything, this woman will still kill people. That is a fact. Hakuna kitu ingine tunaweza sema. So guys, you should be very careful. Mkienda pale ku demonstrate, kwa sababu unajua mimi I don't have that power of stopping people that want. People are hungry, people are nini, but unajua it doesn't worth it kuwa na more deaths. So just be careful. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to support. 3652967.